Pointi yetu namba 4 ambayo ilikuwa nasema jipande nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Au hakikisha umepandwa nyumbani mwa Bwana. Na tukasema vitu ambavyo vinaweza kutusaidia tukawa tumepandwa nyumbani mwa Bwana ni pamoja na kushiriki katika utume wa kanisa. Hakikisha kwamba wewe unakuwa ni sehemu ya utume wa kanisa. Nikasema tuna utume wa dunia, kanisa la dunia, ambao ni ule ambao Kristo ametupatia kama kanisa la ulimwengu, lakini pia tuna utume wa kanisa la mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kanisa lina utume wake. Na utume ndio testi ya kanisa, yani ndio picha ya kanisa. Ukija Potter's House kuna namna unasikia kwamba uko Potter's House. Yaani kuna vitu ukiwa hapa unasikia kwamba niko hapa. Bwana asifiwe sana. Na ukitoka hapa ukienda mahali pengine pia kuna namna, yani kuna kitu ambacho kipo hakishikiki, lakini ndio kinafanya hilo kusanyiko liwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shiriki, hakikisha kwamba na wewe unakuwa ni sehemu ya huo utume wa kanisa. Utume ndio kiini ambacho kinatukutanisha na kutufanya tuwe pamoja. Maana kanisa maana yake ni walioitwa kutoka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni walioitwa kutoka. Na nikasema utume umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Tukaeleza kwa habari ya utume wa ndani, lakini pia tukaeleza kwa habari ya utume wa nje. Na kwenye utume wa ndani tukasema utume wa ndani una makusudi matatu au una kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza tukasema kwamba ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hiyo roho tukasema sio Roho Mtakatifu, ni kumwabudu Mungu katika roho zetu. Yaani ibada ya kweli inafanyikia ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima itoke ndani ya roho yako, na Roho Mtakatifu akiwa anashirikishwa kuifanya hiyo ibada. Lakini tukasema pia kwamba kazi ya pili au makusudi pili utume wa ndani ni kujenga misingi imara kwa waamini, kuwafanya Wakristo kuwa watu imara. Tukasema kazi ya tatu, na tuliona pale kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 41 na 42, anasema na wale waliookoka waliongezeka siku ile wapata watu 3,000. Nasema na wanafunzi walidumu katika fundisho la mitume na katika kuomba na katika kumega mkate na katika ushirika pamoja na kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema jambo lingine la mwisho lilikuwa ni kuvikwa uwezo. Kuvikwa uwezo. Utume wa ndani ndio unaoamua kila kitu kinachoendelea kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukarudi tukaangalia utume wa nje. Tukasema kwenye utume wa nje tuna lengo moja tu, kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwenye utume wa nje tuna lengo moja ambalo ni kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na tukasema kwamba utume wa nje ni zao la utume wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utume wa nje ni zao la utume wa ndani. Na katika kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tukasema tuna njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni uinjilisti na njia ya pili ni umisheni. Nikatoa tafsiri ya uinjilisti, nikasema uinjilisti ni kumweleza mtu yeyote mahali popote wakati wowote habari za ushuhuda wa Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Anaweza kuwa jirani yako, rafiki yako, baba, mama, dada, mwanafunzi mwenzako. Unapoongea naye na kushirikisha habari za Kristo, hapo unafanya uinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umisheni ni kufanya hivyo kwa kuvuka mipaka. Kwa kuvuka mipaka, yani umisheni, kilichomo ndani ya umisheni na uinjilisti vyote ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kilichomo ndani ya uinjilisti ni Yesu, kilichomo ndani ya umisheni ni Yesu. Nilisema zile kweli kuu tano za kimisheni, nikasema mwanzilishi wa umisheni ni nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Kilichomo ndani ya umisheni na uinjilisti tukasema ni nini? Yesu Kristo. Tukasema mafuta ya umisheni na uinjilisti ni maombi. Tukasema nguvu ya umisheni na uinjilisti ni Roho Mtakatifu. Tukasema tena chombo cha kubeba umisheni na uinjilisti ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umisheni, ule ujumbe tunaotoa kwenye umisheni ni ujumbe ule ule ambao tunautoa katika uinjilisti. Maana ni ujumbe mmoja unaookoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokwenda kwenye umisheni tunaufanya kwa namna nyingine, vuka mipaka. Na huko sasa nikasema kuna sanaa, ni kama ni kuna ujuzi ambao lazima utumike. Kuna maeneo ukifika hauwezi kusema, unafunga vyombo unasema Bwana Yesu asifiwe. Ukisema tu hivyo kichwa hauna. Mungu atusaidie sana. Kuna maeneo tunahubiri bila kufunga vyombo. Unakwenda unaishi, unakaa na wale watu. Kuna maeneo mpaka unavaa na kanzu kama umeenda kwenye maeneo ya nchi zile ambazo kuna Waislamu, inabidi ufike mahali uwe kama wao. Na wengine wanachokifanya ni kwamba unakuwa na zile tracts, wakati mwingine unakwenda hotelini, unakaa mahali unakula, afu unazisahau pale, unaziacha. Kama umesahau, kumbe kwa mtu akija anasema hii ni nini? Akija akishika anaangalia, akisoma. Na wakati huo missionary yeye kazi yake kubwa anakuwa ameziombea kwa muda wa kutosha. Haleluya. Anatumia muda mwingi sana kuombea zile tracts. Anaziombea, anaweka mkono, anaziombea Mungu atakayegusa. Yaani kutazama tu hivi useme naye. Kwa zinakuwa zimejazwa upako usio wa kawaida. Unajua upako unakaa mahali popote. Jamani, amina. Yaani una uwezo wa kuachilia upako kwenye vitu ukakaa. Kwa hiyo unapoziombea zile tracts na ukaacha mahali kama vile umesahau, labda ni kwenye gari unasafiri, unajifanya kama umesahau mzigo wako pale, mtu akija anasema kuna mzigo umesahaulika hapa, akichukua tu tayari. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo huko tunapeleka ujumbe ule ule wa Injili, lakini tunaupeleka katika njia ambazo ziko tuseme ziko juu zaidi, sio za wazi sana, wakati mwingine ni njia za kujificha mno. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ya kuangalia usalama. Sasa na wakati mwingine pia unakuta umekwenda kwa watu ambao si wa kabila yako, si jamaa zako. Ukifika huko pia maisha yako pia, yani tunasema missionary kila kitu kwake kinafanya umisheni. Jamani, amina. Missionary mpaka nywele zake ni umisheni. Yaani akitembea hivi yeye ni umisheni. Akisalimiana na mtu ni umisheni. Ndio maana nikasema tunaposema tunamtuma missionary, sio suala la kumtuma mtu kwenye eneo la kimisheni, bali ni kumtuma mtu mwenye kweli ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila pia awe na kiu na shauku. Umisheni bila shauku hauwezekani, kwa kuwa mazingira yanakuzuia kufanya umisheni hata kabla hujakwenda kwenye umisheni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na tukaangalia pia kwamba Mungu wazo lake misheni tokea mwanzo. Tukaona makundi matano au awamu tano za kimisheni ambazo Mungu amekuwa kama mtumaji mkuu yeye mwenyewe akikaa upande wa kifalme kuwawezesha wale wa missionary kwenda na kufanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Wengine walienda kama watumwa, wengine walienda kama watu ambao yani wanauzwa, yani namna hiyo, walikwenda kwa namna mbalimbali. Lakini mtu wa kwanza kabisa ambaye ni Abraham, Mungu alimtuma. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko yanasema toka wewe. Bwana asifiwe sana. Ile kutoka, Mungu hakukusudia kwamba Ibrahimu awe mchoyo, yani akabarikiwe mbali ili ndugu zake wasione. Hapana. Kutoka kwa Ibrahimu Kungesaidia watu wengine kumjua Mungu wa kweli. Na ndicho ambacho Ibrahimu alikifanya. Wafalme wote ambao Ibrahimu alikutana nao walijua ya kwamba anamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jamani, amina. Kuna mmoja alitaka kumchukua mke wake, tuliangalia pale mstari wa 10 kule chini. Mungu akamtokea usiku akamwambia, huyo usimguse. Yule mfalme alilalamika sana. Alalamika sana, akamwambia, kwa nini hukuniambia? Lakini pamoja na kulalamika, alivyotoka huko akampatia kondoo za kutosha, akampatia mali za kutosha. Ibrahimu akatoka hapo akiwa tena ni tajiri. Mungu atusaidie sana. Tukamwona pia Yusufu ambaye alikuwa ni kijana mdogo kabisa, Mungu anamuita kwenye umisheni. Hata vijana wadogo Mungu anawaita. Yusufu anaitwa. Wewe unaogopa nini? Leo kuna usafiri, kuna magari, kuna simu. Yusufu aliitwa tena kwa namna mbaya kweli kweli. Yeye aliitwa kwa kufanyiwa hila na ndugu zake. Walitaka wamuue kama plani A ikashindikana. Plani B wakasema tumuuze. Yaani wanakufanyia biashara ndugu zako kwamba tunakuuza. Lakini pamoja na hayo, kumbe Mungu ana mpango mkubwa sana na yule kijana. Kumbe ni missionary anatafutiwa namna ya kupelekwa kwenye eneo la kimisheni. Haleluya. Maana kama angewaaga awaambie Mungu ananiambia niende Misri, baba yake asingekubali, ndugu zake wasingekubali. Lakini kwa njia ya kumuuza wakaona wamefanikiwa, na kweli akaenda akafika kule. Wote tuliona kile ambacho kilitokea kwa Yusufu akiwa kule Misri. Lakini baada ya Yusufu tukaona taifa la Israeli pia nao walitumika kama wamishonari. Tukasoma Kumbukumbu sura ile ya 4, tukaangalia pale kuanzia mstari ule wa 5 tukasoma. Lakini baada ya taifa la Israeli tukaona pia Danieli na wenzake wale watatu walikuwa ni wamishonari pia kutoka Yuda ambao wamekwenda kule Babeli. Bwana asifiwe sana. Na tukaona mfalme akafika mahali ile sura ya 6 akatoa tamko la dunia nzima kwamba kuanzia leo hakuna kumwabudu Mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wa Danieli, maana yeye anatenda miujiza, yeye anaponya, kwa kuwa amemponya Danieli na makanwa ya simba. Bwana asifiwe sana. Yale tunasema ni matokeo ya umisheni. Baada ya hapo tukaliona kanisa. Tukasoma kitabu kile cha Waefeso, tukaona kwamba kanisa limepewa kazi ya kuifunua siri ya Mungu iliyokuwa imesitirika kwa miaka mingi. Sasa kwa njia ya Kristo inajulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia tukisoma Mathayo 28 kuanzia 18 pale mpaka 20, Yesu, maandiko yanasema Yesu kisha akaja kwao akawaambia, nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowaamuru ninyi. Bwana asifiwe sana. Neno la msingi pale ni enendeni. Kanisa pia limeambiwa tutoke na tuende. Tukaangalia, nafanya sasa ambao naona kuna wengine jana hawakuwepo, ili ninapokwenda kuelezea vipengele viwili uwe na wewe angalau kuna kitu umepata. Tukaangalia pia kuna namna ya kufanya umisheni. Tukasema kuna njia mbili za kufanya umisheni, lakini njia bora zaidi ni njia ya ahadi ya imani. Ahadi ya imani. Na tukaona kwamba ni makosa ya ufundi na mfumo kama kweli wewe ni Mkristo alafu unaishi hauna ahadi ya umisheni. Kama kuna agenda kubwa kwenye familia yenu, kama mmeoana ni wanandoa, kama kuna agenda kubwa kwenye familia yenu ni ahadi ya umisheni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ambayo yenyewe haina mwisho mpaka Yesu anaporudi. Na uzuri wa ahadi ya imani inaliwezesha kanisa kufanya umisheni kwa upana na ukubwa zaidi. Ahadi ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu 30% ndio mnapeleka nafikiri ni taifa, alafu 70% inabaki kwenye kanisa la mahali pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikashauri kwamba njia bora ni kupitia ahadi ya imani, lakini kuna njia ile ambayo wanafanya tunasema, lakini ni njia iliyoshindwa, ile njia ya kuweka kikapu na kusema jamani, leo ni Jumapili ya umisheni. Watu hata hawaelewagi nini. Wengine wakisikia hivyo wanatoka nje, mwingine anajisachi kama zipo atatoa, kama hana na yeye anatoka. Sasa hiyo sio njia bora na sio njia yenye matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba pia leo kwenda kumaliza, wale viongozi wa umisheni tutawapa ruksa watu waweke ahadi zao, wale ambao wako tayari mahali hapa waweke ahadi ya imani kwa ajili ya umisheni. Lakini kwa kweli nilitamani kanisa zima hadi watoto wadogo wawe na ahadi ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba leo nisogee mbele kwenye vipengele viwili ambavyo nilikuwa nimebakiza na nitakwenda kuvimalizia leo, na nitabakiza kanuni mbili ambazo nafikiri Jumapili tutazimaliza zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya kutofanya umisheni. Nianze na haya matokeo ya kutofanya umisheni, kisha nije na matokeo ya kufanya umisheni. Fungua kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15. Tusome mstari ule wa kwanza hadi ule wa 6. Matokeo ya kutofanya umisheni. Karibu rafiki yangu. Moja ya madhara tunayo kumbana nayo bila kujua yanatoka wapi kwenye maisha yetu husababishwa na sisi kutoingia kwenye umisheni moja kwa moja. Na hapa Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi. Ukiangalia sura hii anatumia sana mfano wa mti wa mzabibu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kweli Yesu alikuwa hasemi na mizabibu. Yesu alikuwa anasema na wanafunzi. Lakini alitaka wamuelewe vizuri sana. Hivyo akatoa mfano wa mti ambao unapatikana kwenye mazingira yao na wanauelewa vizuri kuanzia unavyopandwa, unavyokuzwa, hata unapovunwa. Kwa hiyo anaposema ya kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi na baba yangu ni mkulima, anaongea na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea na wanafunzi na anasema vitu vigumu sana. Anasema hivi: kila tawi ndani yangu lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Lakini anasema tena, tawi lisilozaa huliondoa. Nakumbuka miaka fulani tukiwa washirika kanisa fulani, alikuja mhubiri mmoja akawa akihubiri kanisani kwetu. Na alikuwa anahubiri ya semina moja inaitwa Disciple Making Disciple, mwanafunzi kumfanya mwanafunzi. Sasa akafika mahali mwisho wa semina akawa anatuongoza kwenye sala au maombi ya ukiri ya pamoja, wote tuseme kanisa zima. Akasema simameni, tukasimama. Tuliposimama akasema fuatisheni nyuma yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Nimesikia maneno yako, nimesikia maneno yako. Umesema ya kwamba, umesema ya kwamba wewe ni mzabibu, wewe ni mzabibu, mimi ni tawi, mimi ni tawi. Ninakuomba Yesu, nakuomba Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, nisipozaa matunda, nisipozaa matunda, unikate. Nikasikia.
Lakini nikasema unikate. Yaani hatutakatwa kwa kuwa tumesema tukatwe. Ipo, ilishasemwa. Yaani hata usiposema wewe nyuma yake tayari iko hapa. Si kama unanielewa? Yaani hata kama unasoma Biblia unaivuka hauioni, lakini tayari amesema tawi lisilozaa huliondoa. Kwa hiyo mimi kwa moyo mweupe nilisema kabisa, nisipozaa unikate. Sasa wapendwa, kama sizai nakaa wa nini? Si kama mke wangu alisema siku ile. Ulisema? Akusema, najua. Watu walikemea kanisani, shindwa. Yaani mhubiri akakemewa pale pale. Alafu akafumbua macho wote wakaanza kumwangalia. Kana kwamba amechukua maneno yake na kuwaambia watu waseme. Lakini kumbe mambo hayo ni Yesu mwenyewe alikuwa akisema na kanisa. Sasa kilichoandikwa kina matokeo kwenye maisha yako, huwa unajua au haujui. Jamani, naomba niwaambie, neno la Mungu limehakikishwa. Kwenye statement yetu ya mwaka inasema hivi, kuyafanya yote kuwa mapya, si ndio? Pale chini akasema andika maneno haya ni amina na kweli. Maana yake nini? Awepo anayeamini itakuwa na matokeo kwake, au awepo asiyeamini itakuwa na matokeo kwake. Hiyo ndio maana ya kwamba maneno haya ni amina na kweli. Yaani ukiyakubali yatakupa matokeo chanya, ukikataa itakupa matokeo hasi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hata wewe usipoamini, matokeo ya kutokuamini kwako hilo neno yataonekana maishani mwako. Hapo ulipo una matokeo ya vitu vingi sana ambavyo Mungu amevitamka hujavifanya, yanajidhihirisha kwenye maisha yako, uwe unajua au haujui. Ndio maana Yesu kuna wakati anasema hivi, anasema siku ile watakuja sema, njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Mungu, maana nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa na kiu mkanipa maji. Ina maana hata wao wanapokea matunda ya kitu ambacho hawakujua hata kama kina matokeo kwenye maisha yao. Kuna vitu unavifanya vinakupa matokeo bora kwenye maisha yako, aidha unavijua au hauvijui. Jamani, amina. Vinakupa matokeo bora kwenye maisha yako. Na ndio maana hapa wapendwa, tuwe makini sana na maisha yetu. Acha niwaambie, maisha, msingi wa maisha ni tabia. Wewe jidai tu. Lea watoto wako vibaya. Yaani ukiona leo mwanamke ambaye hamheshimu mume wake, hajaanzia hapo, alianza akiwa mtoto mdogo, namna ambavyo wazazi wake walimlea. Ukiona mwanaume anayepiga mwanamke, hakuanzia hapo, ni kuanzia akiwa mtoto mdogo, namna alivyolelewa. Maana mtoto wako ni mke wa mtu au ni mume wa mtu baadaye. Sasa kila unachokifanya kwenye maisha huwa hakidondoki, kinakuja kukutokea baadaye kwenye maisha. Kuna ushuhuda, yani ushuhuda wa kweli wa mazingira ya kwetu ambayo yametutokea. Kuna mtu mmoja alikuwa kazi yake ni kusema watoto wa wengine. Mpendwa, tulia, nyamaza kimya. Kitu cha kufanya kama unaweza muombee, lakini funga mdomo wako. Na siku hizi washirika mnapenda kusema watoto wa wachungaji sana. Alafu hamjui. Wanasema hivi watoto wa wachungaji wana tabia mbaya. Hamna.
Watoto wetu na wakwenu ni vile vile. Sema nyie washirika ni wengi, mchungaji ni mmoja. Kwa hiyo mkitusema nyie wote wengi, shida yetu inakuwa kubwa. Kumbe mmetusema wengi. Hivi nafikiri nyie mwanza kumsema Abisai hapa, nyie mko wangapi? 400. Sasa mchungaji si mmoja. Kwa kila mtu anasema he he he. Yaani watoto wa wachungaji wanamalizia hivi. Hamna. Nyie mko wengi, sisi tuko wachache. Lakini watoto wenu pia si wanakoseaga? Ila kwenu hamna shida. Sasa nikushauri, ukimuona mtoto wa mtu anafanya vibaya, kama unaweza muombee. Muombee. Huyu mama alikuwa ni fundi wa kusema watoto wa wenzao. Na hata mimi ni mmoja wapo. Kwa kweli mimi sikuwa na tabia nzuri sana nilipokuwa kijana kabla sijaokoka. Na kakaangu leo yuko hapa. Jamani, kakaangu mkubwa yuko hapa. Kwa naye asema haya anajua. Sikuwa mzuri sana. Nilikuwa ni moja ya vijana watukutu. Sasa yule mama alikuwa akinisema sana. Sasa ikatokea tu nimekaa nimeokoka. Na yeye alikuwa na watoto ambao ni marika yetu tu. Mpendwa, leo wale watoto wa yule mama ni aibu. Yaani ni walevi wa kwenda kutafuta yuko baa gani amelala. Lakini wakiwa wadogo alikuwa ni fundi sana wa kufungua kinywa na kusema watoto wa wengine. Hii nimesema tu nikusaidie. Nikusaidie. Acha. Kati ya mbegu mbaya zinazopandwa maishani hupandwa na kinywa. Kinywa ni mpanzi ambaye ana uwezo wa kupanda mbegu mbaya kweli kweli, ukaja ukazivuna kwenye maisha yako na ukasema mkosi huu unatoka wapi? Utatafuta nabii akukomboe na haitawezekana. Lazima ugundue na uache hiyo tabia. Sasa hapa Yesu anasema ya kwamba kila tawi lisilozaa huliondoa. Ukiangalia kwa mfano wa Yesu Kristo ni kwamba tawi likiondolewa anasema hunyauka. Alafu watu huja na kuyachukua kuyapeleka wapi? Motoni. Kwa hiyo nafikiri ya kwamba usipofanya umisheni au usipofanya uinjilisti, usipomzalia Mungu matunda, labda kunyauka ni kufa au kuondolewa ni kufa. Hapana. Tunaweza tukawa tunaishi maisha yaliyojaa minyauko ya kutosha. Yaani kila kitu kwako ni kama hakishikiki. Unafanya hili haliendi, unafanya hili halifanikiwi. Umefungua biashara ukianza kuzihesabu leo, yani kama TRA wangekudai hela kwenye kila biashara uliyofungua, ungekuwa na leseni leo 500. Unafungua hii inakufa, unafungua hii inakufa, unafanya hivi vitu haviendi. Unajikuta unaishi maisha magumu yasiyo ya kawaida. Wakati mwingine ni matokeo ya sisi kutokuhusika kwenye kumzalia Bwana matunda. Kwa nini? Kwa sababu anasema tawi lizaalo nitalisafisha. Na Mungu anaposema atakusafisha, wapendwa, Mungu huwa anasafisha maisha yetu. Anasafisha maisha yetu. Anaondoa kila uchafu kwenye maisha yetu ikiwa sisi ni watu ambao tunamzalia yeye matunda. Kwa hiyo moja ya matokeo ya kutokufanya umisheni ni kuishi maisha yaliyonyauka. Unakuta magonjwa hayapungui nyumbani kwako. Saa nyingine ugomvi haupungui wewe na mume wako. Watoto wako wanakuwa hawaelewi kitu ukiwaambia, watoto wanakuwa ni wakorofi. Kumbe wakati mwingine ni kwamba tumetoka kwenye lile shina. Yaani tupo, tunafikiri tupo, Lakini kumbe Yesu Kristo, ile neema yake, ule uwepo wake hauko na sisi. Kwa nini? Kwa sababu anasema tawi lizaalo nitalisafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajikuta unaishi maisha fulani ambayo kwa kweli ni ya mahangaiko, kwa sababu sisi tuliookoka wapendwa, tunapaswa kuishi maisha ya kumtafuta Mungu kwanza. Yaani mtu yote aliyeokoka ili maisha yake yafanikiwe, lazima Mungu awe namba moja maishani mwake. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa kutafuta ni nini? Kutafuta ni kumweka Mungu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi maisha ambayo yanakuwa hayana ile furaha, hayana ile neema ya Mungu, kwa sababu sisi ni watu ambao hatuzai matunda. Tunafurahia, maana wakati mwingine hizi utume wa ndani unatuzubaisha sana. Lazima muwe makini sana. Ashukuriwe Mungu, Pastor Timo ni mtu wa kutoka nje. Na asifiwe sana. Unakuta kanisa ni celebration tu, mwanzo mwisho. Sio mbaya, sio mbaya, ni nzuri kabisa, ni nzuri, maana ni utume wa ndani kumsifu Mungu, ni utume wa ndani kumwabudu Mungu, ni utume wa ndani kumuimbia Mungu. Yani tunafanya vizuri utume wa ndani, tununue vinanda vizuri, tununue speaker nzuri, vyombo vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo yote yatuandae kutoka nje kwenda kumzalia Bwana matunda. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuishi maisha yaliyojaa mambo yasiyofaa wakati mwingine ni matokeo ya kutokufanya umisheni. Kwenye hili tuna mifano ambayo ipo sasa. Kanisa moja mahali fulani lilikuwa ni kanisa zuri sana kwenye umisheni, na msingi wake ulikuwa ni umisheni. Na lilipoanza kufanya umisheni, lile kanisa lilikuwa kwa kasi sana, na washirika walibarikiwa sana. Walikuwa wakiufanya umisheni kwa furaha isiyo ya kawaida. Ilifika mahali washirika ndani ya kanisa, mshirika mmoja ananunua gari kwa ajili ya missionary. Huyu ananunua, yani ni kama vile wanafanya kwa mashindano, huyu anamnunulia huyu gari, huyu anafanya hivi, huyu anamjengea nyumba, huyu anafanya asomesha watoto. Wale watu wakawa wakibarikiwa sana. Sasa ikafika mahali lile kanisa likarudi nyuma kwenye umisheni. Yaani wakawekeza nguvu kwenye mambo mengine, wakaacha kufanya umisheni kwa nguvu kama mwanzo. Nataka nikwambie kilichotokea, washirika wa lile kanisa walianza kushuka mioyo. Yaani ile shauku ya kumpenda Mungu na kulipenda kanisa lao na kumtumikia Mungu ikaanza kushuka. Mungu atusaidie sana. Idadi ikaanza kupungua kanisani. Watu wakaanza kuishi maisha ambayo wanapita kwenye matatizo, wakaanza kwenda kwenye makanisa ya manabii wakifikiria kwamba watapata msaada, lakini hata huko nako waliibiwa fedha zao, hawakupata msaada. Ashukuriwe Mungu, yule mchungaji Mungu akasema naye akamwambia rudi kwenye umisheni. Siku moja akatangaza rasmi, akasema tunarudi tena kwa nguvu zaidi kwenye umisheni. Watu walisimama, walishangilia, walifurahi kurudi tena kwenye umisheni. Mungu atusaidie sana. Umisheni unapoufanya kuna namna unakuletea furaha isiyo ya kawaida.
Kwa hiyo tukiacha kufanya umisheni tunaishi maisha fulani ambayo kwa kweli ni ya kuachwa na Mungu. Lakini jambo la pili, tukiacha kufanya umisheni, ule umuhimu wa kuwepo kwetu unaondolewa. Sasa sijui utanielewaje hapa, lakini kila mmoja hapa kama Mkristo, umuhimu wa kuweko kwako duniani unashikiliwa haswa na wewe kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu, yani ni kweli unaweza kuwa umesoma, una kazi nzuri, una mume mzuri, mke mzuri, watoto wazuri, lakini kuna sababu ya kuwepo kwako duniani. Haleluya. Na hiyo sababu ndio inakupa umuhimu wa wewe kuwepo. Na ndio maana maisha ya mtakatifu hayaamuliwi na umri. Yaani maisha ya mtu aliyeokoka, sisi umri hauamui mwendo wetu, isipokuwa kusudi la Mungu ndilo huamua mwendo wetu. Yaani hatufi eti kwa kuwa tumezeeka au kwa kuwa tumefanya hivi, hapana. Lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako, maandiko yanasema Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake alilala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja hapa kuna kusudi la wewe kuwepo hapa Potter's House. Lipo kusudi kwa nini uko hapa, na wewe ni wa muhimu sana, kwa sababu kwenye hilo ni wewe Mungu amekuweka. Kuna mtu mwingine yuko hapa Potter's House wapendwa, yani sio kwamba ana mapesa, sio kwamba sijui ana maelimu, lakini mkimkosa tu mnajua fulani hayupo leo hapa. Unahisi kabisa kuna mtu hayupo. Jamani, amina. Unasikia kwamba kuna mtu tunamkosa, kuna mtu tunammisi mahali hapa. Ni kwa nini? Kwa sababu kila mmoja kama kweli amegundua na akakaa akaamua kupandwa kanisani, nafasi yake hakuna mtu mwingine wa kuiziba. Labda akatae, Mungu ainue mtu mwingine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa kuna uwezekano wa kuondolewa ule umuhimu wa uwepo wako. Labda nifafanue kwa maandiko haya. Marko 11, nisomee rafiki yangu mstari ule wa 12 hadi wa 14, alafu utaruka uende mstari wa 20. Labda nitoe mfano huu ambao Yesu aliufanya kwenye mtini, ambao utaweza kunielewa. Nisomee Marko 11, soma 12 hadi 14, kisha uruke uende mstari wa 20.
Na inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Ndio.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mtenda 20 nao inasema, na asubuhi walipokuwa akipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kuna habari ya kuweka sawa hapa kwa habari ya mtini. Yesu alipouona ule mtini wenye majani aliuendea, japokuwa haukuwa wakati wa tini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wazoefu wa hii mitini wanasema ya kwamba mtini ukiwa una majani unamaanisha kwamba kuna tini zipo zinapatikana. Ndio maana Yesu aliuendea japokuwa haukuwa wakati wa tini, lakini kwa sababu ule mtini umetoa majani, alijua yumkini nitapata tini kwenye huu mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitendo cha Yesu kuambia mtini kuanzia leo mtu asile tini kwako, maana yake nini? Aliuondolea mtini sababu ya kuwepo kwake, umuhimu wa kuwepo kwake, sababu. Maana kwa nini mtini upo? Mtini upo ili uzae tini. Sasa unapouambia kuanzia leo mtu asile tini kwako, maana yake umeuambia hakuna kuzaa tena.
Na aliyesema hivyo ni Bwana mkubwa. Jamani, amina. Kwa hiyo sasa mtini ukasema hapa nifanyeje sasa? Ni kujinyaukia tu sasa. Maana kama nimeambiwa kuanzia leo mtu asile tini. Kwa hiyo kesho yake, hata hujaanzia mbali, kesho yake wanarudi asubuhi. Petro wanafika kwenye ile eneo pale, Petro anakumbuka. Akauchungulia ule mtini, akaucheki, akaona umekauka. Akamwambia mwalimu, Bwana, ule mtini ulioulaani, kimsingi kulaani ni ufunuo tu wa Petro mwenyewe. Lakini akamwambia ule mtini ulioulaani umenyauka. Bwana Yesu atusaidie. Lakini si kwamba Yesu alikuwa ameulaani. Yesu alikuwa ameuambia mtini, mtu asile tini kwako. Maana yake umuhimu wa kuwepo kwake ulikuwa umeondolewa. Kwa hiyo mtini hauna sababu ya kuendelea kuwepo, bali ni kunyauka. Kwa nini uendelee kuishi? Sio ili unenepe. Wapendwa, hatuishi ili kusherehekea birthday tukumwagie maji. Hapana. Hatuishi ili kuongeza miaka. Hapana. Tunaishi kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha yetu. Tunaishi ili kulitimiza. Maandiko yanasema hivi, anasema kutaka kwenu ni ili kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaishi ili upate kulitimiza. Kwa ni lazima uangalie, je, hivi nalitimiza kusudi la Mungu au ni kivumishi cha idadi? Maana Mungu kila mtu aliyemuokoa amempa kazi ya kufanya. Kila mtu, uwe unajua kuhubiri au haujui kuhubiri, lakini Mungu aliyekuokoa amekupa kazi ya kufanya, na hiyo kazi, kwa hiyo utamzalia Mungu matunda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mimi wewe niwaambie, mpaka niokoke nilienda kwa mchungaji na rafiki yangu mmoja anaitwa Morris. Nilikuwa sijaokoka miaka hiyo, nimekwenda yeye huyu bwana ameokoka. Akaniambia twende kwa mchungaji wangu tukamsalimie. Tukaenda. Nilipofika kwa yule mchungaji, yule mama mchungaji alivyokuwa akimsemesha mume wake. Mimi nilikuwa kijana mdogo sana. Kama nilivyowaambia nilikuwa ni mtundu sana. Nikasikia mama mchungaji alikuwa ni Mchaga, anasema sasa tumeingia pale, mchungaji hakuwepo. Tumekaa kidogo, yule mchungaji akaja. Alivyokuwa anampokea mume wake, akasema, baba, pole sana baba. Nikaanza kushangaa, maana mimi kutoka kwenye maisha yangu ya kipagani nashangaa mwanamke anayeongea namna hii anatoka wapi? Utakunywa chai au utaenda kuoga kwanza baba? Mchungaji anasema, nitakunywa chai. Sawa baba, ngoja nikakuletee chai. Unajua nilitoka pale nikasema mimi sintaoa mpaka niokoke. Wala hawajanihubiri. Bwana asifiwe sana. Hawajaniambia kwamba kijana Yesu anakupenda. Nilikuwa nasikiliza maongezi yao, jinsi wanavyoongeleshana. Mimi sijawahi kuona mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikiwa kijana mdogo nikavutiwa na namna ambavyo hawa watu wanaishi. Haleluya. Kwa hiyo nikiwa pale nikasema mimi kwenye maisha yangu sintaoa mpaka niokoke. Kwa hiyo nilijihubiri mwenyewe kupitia hao watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa hata hauna uwezo mzuri wa kuongea, lakini tabia na mwenendo wako unaweza kuzaa matunda kwa ajili ya Bwana. Jamani, amina. Kwa sio kwa mimi siwezi kuhubiri, hapana. Tumeitwa, maandiko yanasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio amini. Mwenendo wako kama Mkristo una uwezo wa kuzaa matunda kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyeokoka ameitwa kulitimiza kusudi. Sasa bahati mbaya siku za leo watu hawajali. Unaweza kumkuta mpendwa kwenye daladala anagombana na yule kondakta daladala. Nini wewe nini? Niachie, niachie. Mpendwa kabisa anagombana kwenye daladala. Dar es Salaam si watu kila mtu ni mbabe huku, ukijifanya mshamba huku imekula kwako. Kwa hiyo inabidi na wewe upambane, si ndio? Lakini haipaswi kuwa namna hiyo.
Mungu atusaidie sana. Maandiko yanasema kitabu kile cha wa Timotheo wa pili sura ya pili 22, ukianza pale mstari wa 20 tunasema hivi kwamba tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, mpole, awezaye kufundisha. Bwana asifiwe sana. Mpole. Lakini wapendwa, sisi leo ni wapole? Tujiulize, sisi leo ni wapole? Unajua hata upole ni injili. Ni injili kuwa mpole. Kwa hiyo unaweza ukaondolewa umuhimu wa kuwepo kwako, ukajikuta maisha yako sasa yanakwenda kana kwamba hauelewi hata unafanya nini. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la tatu au matokeo ya tatu ya kutokufanya umisheni ni kuishi maisha yasiyo na furaha. Watu ambao hawazai matunda, hawafanyi umisheni, maisha yao huwa hayana furaha. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tukizaa matunda tutamuomba Baba lolote atatupatia, ili furaha yetu iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaishi maisha ambayo hauzai matunda, ni ngumu kuwa na furaha, ni ngumu kuwa na amani, kwa sababu hakuna chanzo cha kuzalisha hiyo furaha. Maana maisha yako msingi wake baada ya kuokolewa ni ili kwamba umzalie Mungu matunda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Niende kipengele kingine na cha mwisho cha matokeo ya kufanya umisheni. Tufungue kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12. Tuangalie ujumbe wa missionari wa kwanza kabisa ambao Mungu anampa, na pale ndipo tunapoyapata matokeo ya mtu kufanya umisheni. Na haya matokeo yanaweza kuwa kwa mtu mmoja mmoja au kwa kanisa kwa ujumla. Makanisa yanayokuwa kwa kasi sana na yanayokuwa na uwezo wa kiuchumi ni makanisa ambayo yamewekeza kwenye umisheni. Narudia tena, makanisa ambayo yanakuwa kwa kasi sana na yenye uwezo, yani washirika wake wanakuwa na uwezo wa kiuchumi, ni makanisa ambayo yamewekeza kwenye umisheni. Kwa nini? Jana nilikwambia kwamba ofisi ya wamishonari inakuwa backup na ofisi ya kifalme. Na tuliangalia jana zile nyakati tano za wamishonari. Tulimwangalia Ibrahim, Bwana asifiwe sana. Anaitwa tu kuwa missionari, anakwenda hatua ya kwanza, anakutana na mfalme. Na akitoka pale hajatoka bure. Tunamwangalia mtu wa pili ni Yusufu. Baada tu ya kutumwa kwenye umisheni kule Misri, anafika kule anaenda kukaa kwenye jumba la kifalme. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia watu wa kundi la tatu wa Israeli. Wakati wanaondoka pale ili watumwe sasa waende kwenye nchi ya ahadi, waliambiwa na Mungu, nendeni mkachukue kila mnachokitaka kwa Wamisri. Bwana asifiwe sana. Wakachukua dhahabu, wakachukua vyovyote walivyovitaka, na Mungu aliwapa kibali kwa Wamisri ili wavipate. Kwa tusome tuangalie pale 12 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Faida za kufanya umisheni zote tunaziona alitamkiwa au aliambiwa missionari wa kwanza kabisa ambaye ni Abraham, baadaye aliitwa Ibrahim. Mungu anapoutambulisha umisheni alimueleza kila kitu ambacho kitamtokea ikiwa atatii kwa kutoka kwenda kule ambako Mungu alimtuma aende. Haleluya. Anamwambia ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Umisheni una kawaida wa kulifanya jamii au mtu kuwa mkubwa. Haleluya. Yaani kama ni kanisa likianza kufanya umisheni, hilo kanisa litakuwa ni kanisa kubwa. Na huo ukubwa sio tu wa kiidadi, lakini hata mtu akiambiwa Hili ni kanisa la Potter's House. Kuna namna utakuwa unalisikia tu Potter's House, ukisikia unasikia uzito fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umisheni una kawaida ya kukuza. Angalia hivi, Ibrahim akiwa anaitwa Abraham ni tofauti kabisa na Ibrahim. Ibrahim yule walikuwa wakimsikia wafalme wanajua huyu ni mtu, na alikuwa ni mtu mmoja, sio taifa. Yani ni mtu ambaye ana watu wake nyuma yake, ni mtu. Lakini wafalme wakimsikia wanakaa vikao na kujadili naye juu ya maisha. Huyo ni mtu mmoja ambaye alikubali kutoka na kwenda kwenye umisheni. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema, hili jina ni utani, lakini nimepitia hapo kidogo. Anasema ukiwa na pesa kama unaitwa Muhammad utaitwa Mo. Ukiwa hauna utaitwa Mohamed. Au ukiwa na kidogo unaitwa Mudi. Ukiwa hauna kabisa utaitwa Mohamed. Sasa ni kama utani, si ndio? Ni utani, lakini nataka niseme nini? Jina huwa lina kilo. Yaani hujanielewa? Jina huwa linakuwa na kilo. Na ndio maana Yesu mwenyewe amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Na kilo za jina sio urefu wake. Unajua kuna majina mengine yani ukiliandika linakwenda mpaka na kilo za jina limebebwa na nani? Yaani nani yuko nyuma ya hilo jina? Sasa Ibrahimu nyuma yake alikuwepo Mungu wa majeshi ambaye amemuita na kumtuma. Haleluya. Na alimwahidi akasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa umisheni una kawaida ya kumfanya mtu kuwa mkubwa, kanisa kuwa kubwa, familia kuwa kubwa kama inafanya umisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna majina ni mepesi. Yaani kuna jina hata ukienda kuombea chumvi hupewi. Kuombea tu chumvi. Ambe nimetumwa chumvi na yule jirani pale, anasema nani? Wa mlango ule pale anaitwa nani? Anaitwa Aziza. Aziza. Simjui. Chumvi. Lakini kuna jina ukipewa, haleluya, ukaambiwa nenda kamwambie nimesema. Yaani hata kuulizia kwake atakuwa amekosa nidhamu. Yaani ukienda ukimwambia nimetumwa na fulani unipatie milioni 10. Huyo uliyemwambia kunyanyua simu na kumuuliza eti umesema, ataonekana hana adabu. Mungu atusaidie sana. Kuna majina yani ukiwa nayo, na ndio maana watu wanapenda kuwa karibu na hayo majina. Kuna majina tu yako marafiki zako watu unaishi. Yaani unatembea tu hivi chini yao marafiki zako tu unaishi. Jamani, amina. Jina lako lina kilo ngapi? Jina lina thamani. Bwana asifiwe sana. Huwa linakuwa na thamani. Inategemea unaliongezeaje thamani jina lako. Hujaona kuna jina fulani kila mtu anataka aitwe hilo jina. Yaani sasa huyu ndugu yangu kwa upande wa bibi, ukienda kwa bibi kule sasa kwa shangazi kule, upande huu tunakutana huko ndugu yangu. Kumbe shida ni jina tu linamsumbua mtu. Anatafuta hadi undugu wa mbali kabisa, kwani auvute uje mpaka apate. Sasa hapa Mungu anasema ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hiyo ni faida ya kufanya umisheni. Lakini akamwambia tena, akamwambia na kukubariki. Yaani kupewa jina kubwa hapo, yani sio kwamba ndio tayari umeshabarikiwa. Kuna jina tu lipo. Yaani kuwa na jina kubwa, unajua unaweza ukawa una pesa lakini hauna jina.
Wanasema yule bwana ana pesa lakini wala hafanani. Yaani hafanani kabisa. Wewe unafikiri sifa? Hafanani. Yaani ukimwangalia, yaani ana mapesa yule lakini hafanani. Maana yake nini? Ana pesa lakini jina dogo, halijakuzwa. Mungu anapokubariki analikuza na jina, maana jina huwa linalinda baraka. Kuna watu kwa sababu ya jina tu hawatakuchezea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya jina tu. Wewe hujawahi kufika mahali unataka kufanyiwa fujo, alafu kasema mtu akaja akasema jamani mwacheni huyo ndugu yangu. Wanarudi nyuma, haya basi basi basi. Haya pita. Pita. Tusaidie sana. Kwa hiyo baada ya jina kufanywa kuwa kubwa, bado anasema nitakubariki. Tatu anasema hivi. Anasema nitalikuza jina lako nawe uwe baraka. Sasa kuna kubarikiwa. Ya tatu ni kuwa baraka. Kuwa baraka ni nini? Kuwa baraka sio tu kuwa na vitu umevimiliki. Kuwa baraka ni ule uwezo wa kutegemewa na watu wengi chini yako. Moja ya baraka, wapendwa, kama familia yako unaishi wewe na mke wako na mtoto wako, bado hamjaingia kwenye agano la kubarikiwa. Sio, umenielewa? Familia ya watu wawili bado harufu ya baraka haijasogea. Familia zenye baraka watu huwa hawapungui, hawaiti lakini hawaishi. Wanatoka hawa wanaingia hawa, wakitoka hawa wanaingia hawa. Ndivyo maandiko. Angalia wote ambao Mungu aliwabariki, kaangalie. Anasema Ibrahimu alikuwa na watumwa wangapi? Mamia. Yaani mpaka wanakuwa jeshi. Ndugu yake mjomba wake anavamiwa, Ibrahim hajakodisha jeshi, akachukua watumwa wake ambaye chukueni silaha twendeni tukamkomboe. Na anakwenda kuvamia sio ukoo, anakwenda kuvamia nchi na watu wake mwenyewe bila kukodisha. Alikuwa na wafanyakazi wangapi? Kwa tunaongea jana na pastor kwa habari ya lunch ya familia ya Suleiman. Wanasema ukipewa ile lunch moja tu wewe ni tajiri maisha yako yote. Lunch moja tu ya mtu. Sio unakula shilingi 50,000 nasema nimekula leo yani. Mtu hapo anachinja ng'ombe 10,000 na ng'ombe lunch. Mbuzi ndio usiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema utakuwa baraka. Utakuwa baraka. Mtu ambaye amebarikiwa, yani ukikubali kufanya umisheni, umisheni hautakufaa wewe peke yako tu, bali kuna watu kupitia wewe maisha yao yataponywa, maisha yao yatashibishwa kupitia wewe maisha yako. Na baraka kubwa ni wewe kufanyika baraka kwa wengine. Yaani lazima awepo mtu ambaye anasema, I say, Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtu fulani. Amenifaa, amenibariki, amenitendea mema, nakushukuru kwa ajili yake. Hizo ndizo baraka. Tunabarikiwa ili tuwe baraka. Sio mpendo, mwaka unaisha hujawahi mgaia mtu shilingi 10,000. 10,000 tu hujawahi kutoa. Afu asema nimebarikiwa. Hakuna. Mungu atusaidie sana. Watu waliobarikiwa hata kwambia nimeishiwa haimaanishi kwamba ana hali mbaya. Unajua kwa mtu akisema nimeishiwa, mtafutie unga haraka sana, la sivyo anaanguka. Lakini aliyebarikiwa anaweza kuwa na majukumu mengi, ana mambo mengi, akasema sina pesa. Lakini utashangaa ukienda kwake unakula nyama, hapa si kuna nini, utapata juisi, utapata hichi, lakini anakuambia sina pesa. Mungu atusaidie sana. Kuna viwango ukitembea na Mungu kwenye umisheni, wapendwa, ninaongelea kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Hizi ndio njia Tukizifuata tutayafanya mambo yote kuwa mapya. Ni pamoja na kufanya umisheni. Bwana asifiwe sana. Umisheni utafanya mambo mapya katika maisha yetu. Tumalizie pale. Anasema na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jambo la nne, baraka zako zitakuwa ni international, zitavuka mipaka. Unajua umisheni, kama umekuwa ukitoa umisheni uko hapa Potter's House, kuna mtu yuko Sudani anamtukuza Mungu, lakini chanzo ni wewe. Hivi unajua hilo? Ndio maana siku ile kule mbinguni kama ulikuwa unafanya umisheni, utashangaa kuna wazungu wanakuja, kuna sijui wa Sudani wanakuja, watu wa Msumbiji wote wanakuja upande wako. Kumbe ni wewe ulituma fedha, wale watu wakahubiriwa, wakaokolewa, wakaingia mbinguni kupitia wewe mtu mmoja tu. Na hata hauwajui, hujawahi kuwaona. Nilitoa mfano hapa jana nikasema mizani ya umisheni lazima ikae sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokifanya missionary kule kwenye field na kile anachokifanya huyu mtumaji kikiwa sawa sawa, tunapokea ujira sawa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa kupitia umisheni tutayabariki mataifa, jamaa za dunia watabarikiwa kupitia sisi kufanya umisheni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amen. Mpaka hapo ninaomba sasa nitoe nafasi fupi sana, dakika 15, kama kuna mtu hajaelewa mahali, maana Jumapili nitakuwa nikifundisha kanuni zangu mbili za mwisho na tutakuwa tukiagana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitamani kwenye umisheni hapa uelewe sawa sawa, ili tunapoingia kuweka ahadi za imani uwe unajua ni kitu gani unachokifanya. Kumbuka tunapaswa kumjua Mungu kabla hatujaanza kumwabudu. Bwana asifiwe sana. Yaani tumjue tunayemwabudu ili kuepuka kuabudu tusichokijua.